Gobana.
Ndugu yangu Jafet, niambie ndugu yangu. Ah, ise ndugu yangu umepotea mno. Ah. Yaani aise, yani tangu tumeyapata mwanangu, hata kunitafuta ndugu yako utaki. Niambie ndugu yangu. Wow, umefungua miradi. Aisee, Jafeti umetumia akili kubwa sana. Hayo ndio maendeleo sasa ambayo tulikuwa tunayalilia kila siku. Hayo ndio maendeleo yenyewe. Sawa ndugu yangu, ulitaka nije kwa muda gani au nije lini? Ah, kwa unataka niingie leo wewe? Sana sana sana. Ah, basi sawa, ngoja basi nijiandae ili nije. Maana hapa nilikuwa napiga piga chai kidogo. Nimalizie malizie afu ndo nakuja.
Na maana nyinyi nimewatoa kijijini kuwaleta hapa mjini mje mchezecheze kwa nyumba yangu, si ndio? Eh? Na aliyewaambia mchezecheze humu ndani ni nani?
Ni huyu hapa. Ndio huyu huyu. Mimi ah. Lakini bosi, mara moja moja kucheza muziki sio mbaya. Hata kanisani wanacheza muziki.
Mara moja moja eh? Alafu unaifananisha nyumba yangu na kanisa, si ndivyo? Chocha, we kazi yako ni kule getini, sio humu ndani. Na huyu hapa kazi yake ni kufanya usafi humu na kupika pika hapa. Sio kuja kucheza cheza kwenye nyumba yangu. Hivi nyinyi mna akili gani nyinyi, mbona siwaelewi? Sasa sikilizeni nyinyi wapuuzi. Mimi natoka sasa hivi naenda kazini. Sihitaji kuona ujinga huu ukiendelea tena kwenye nyumba yangu. Kwanza kazi yako getini, toka. Toka kule. Na naenda kule jikoni. Vitoto vya kijijini sijui vipoje yani. Hajui hizi pesa si tumezipata pata vipi? Wanakuja kujirelax, wanacheza cheza ovyo ovyo tu.
Kama unavyoona mwenyewe Obama. Ndani ya miezi 4 tu mafanikio ndo haya.
Aisee, ndugu yangu Jafeti, umejua kujiongeza pakubwa sana. Haya ni mafanikio makubwa sana.
Hadi najiuliza tulikuwa tunakwama wapi toka mwanzo. Tumesukuma mikokoteni kwa muda mrefu.
Ni kweli ndugu yangu Jafeti. Mambo mengine tulikuwa tunajichelewesha sisi wenyewe. Umeona? Na ninajua kabisa tumesukuma mikokoteni kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini tumeyapata mafanikio kwa kupitia rafiki yetu nani? Mlenda.
Mlenda.
Kwa wakati mwingine mimi aisee, waganga tuwape heshima zao. Mimi waganga na waheshimu kwa sasa. Kwa mpaka hapa tulipofikia sisi sasa. Umeona? Tunamiliki vitu vikubwa mno.
Sawa sawa.
Mimi waganga na waheshimu sana.
Kwa kweli.
Jafeti, hiki ni kitu kikubwa mno sana. Na mimi nataka nifuate nyayo zako sasa. Maana niliegemea kwenye maduka, nataka nipige roji kikubwa kama hili. Ndugu yangu Jafeti.
Sasa
Na inaitwaje hii roji?
Yaani wewe mtoto wewe. Yaani mimi nimekuzaa, nimekulea, nimelea mimba yako miezi 9. Bado nimekuzaa, nimehangaika kukulea, nimekusomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka hapo ulipo. Umeiba kuku zote ndani, nikasema mwache. Na hela na zenyewe nazodunduliza napika vitumbua na zenyewe unaiba. Bako hela zangu ziko wapi?
inaitwa Paris Park.
Paris Park.
Yeah.
Mtu msukuma mikokoteni sisi tunamiliki roji ambayo inaitwa Paris Park.
Loji, Paris Park. Yeah.
Ndugu yangu umetisha.
Bwana.
Lakini tuna miezi mitatu ndugu yangu ili tutimize yale masharti. Ili tulinde mali zetu.
Hilo ndoa shaka. Ndoa shaka. Kuna sehemu nyingine inabidi uende ukatazama tazame mbali na hapa.
Mbali na hapa kuna maeneo mengine.
Kuna mengine.
Baba umetisha. Kwanzia leo nitakuita Liklose.
Twende.
Bako hela zangu ziko wapi? Bako nataka hela zangu. Ziko wapi?
Bi mkubwa.
Kelele. Nyie ndio mnaosababisha mtoto wangu ameharibika. Takukunguta. Mjinga mkubwa wewe.
Tatu jelo.
Unasemaje wewe? Takunyoa nywele hizo. Mjinga wewe. Pumbavu.